Karibu sana kwenye Single Breakdown. Mimi naitwa Allen Sniper, au sio? Nyuma ya kamera naitwa Comic Cliff, au sio bwana? Tuko kwenye Single Breakdown leo, tuko na ngoma ya Nandy, au sio? Ngoma inaitwa Follow. Unafahamu video ya wimbo, amini audio ya wimbo imeshatoka. Nandy ameachia video bwana, au sio bwana? Ni video fulani hivi ambayo of course kuna creativity kubwa ambayo imefanyika ndani na execution ya video ameifanya director Ivan. Ivan amekuwa ni mzuri sana katika kudeliver lile wazo ambalo akonalo kichwani kuliweka kwenye visual. Umeelewa vizuri. So ameichukua story na the way ambavyo story ameitengeneza kwenye video ni kama Nandy ni ana ufalme wake, umeelewa vizuri. Kwa hiyo yeye yuko tu pale na ufalme wake, na video inapoanza bana, kuna mazingira fulani hivi kama movie la Kituruki, umenielewa? Yaani vita imepiganwa, watu wengi wamekufa. Sasa kuna ile tu soon after vita kumalizika kunakuwa kuna vitu vinaungua, unaona chini wanajeshi wamekufa, au sio bana? So ndio inavyoanza hivyo, kuna wanajeshi ambao wako chini hapa wamekufa namna hiyo, hapo moto unawaka, alafu anakuja Nandy hapa kutokea sehemu fulani ambako kuna moto mkubwa sana unawaka kwa nyuma, alafu anakuja hapa mbele, umenielewa vizuri? So hivyo video inaitwa Follow, na ukisikiliza content ambayo yuko ndani, Nandy anazungumza kwamba alichokipanga Mungu hauwezi pangua, huu ni ufalme wake, so huwezi uchukua ufalme wake, unanifahamu vizuri. So the African Princess amekuja kwa namna hiyo hapo, na director Ivan yuko hapa kati kwa ajili ya kumada mada. Ngoja tuicheki video, umenielewa eh? Video imeshutiwa of course ni Dar es Salaam, ukiangalia ni uwanja wa Uhuru Taifa pia, kwa namna moja ama nyingine wameshutia hapo, umenielewa vizuri eh? So Nandy hapa anazungumza kwamba sometimes pia huwaga namwambia mama yangu kwamba naamini kwenye kile ninachokifanya kwa sababu alichokipanga Mola hakuna ambaye atakayekipangua, au sio bana? So video ina mazingira kama hayo. Nandy ana utawala wake, Nandy ana ufalme wake, na hapa anazungumza kwamba nobody can take away, au sio, my kingdom. So anazungumza kwamba hakuna ambaye atauchukua ufalme wangu, umeelewa vizuri eh? So mimi nimependa creativity ambayo imefanyika humu ndani kutokana na video kama hizi sio rahisi sana kuziona kwenye kiwanda chetu cha Bongo Flava au vipi, kwa sababu ni video ambayo director anatakiwa awe mkali sana, awe na uwezo mzuri hasa kwenye kufanya editing na vitu kama hivyo. Kuna moto hapa unawaka nyuma, umeelewa vizuri. So mashavu mengi sana yaende kwa director Ivan kwa hichi ambacho amekifanya, au sio bana? Nilichopenda pia creativity nyingine ni the way dancers walivyovaa, umeelewa eh, wana present namna fulani hivi ama kuna kitu fulani ambacho kinatufanya sisi ambao tunaiangalia hii video tupate imagination kubwa sana kwenye hii video, au sio? So director Ivan amefanya hiyo hapo kazi, lakini kuna sehemu ambayo kuna Nandy anakuja yuko na farasi, umeelewa? So ni sehemu moja kali sana, ni moja kati ya scene kali ambayo mimi nimeielewa of course kwenye hii video. So anakuja na farasi hapa kwenye utawala wake na vitu kama hivyo. Kuna wanajeshi ambao wamemzunguka. Nimependa pia kala na mudi ambayo jamaa ameitumia hapa, inaonyesha kama kuna uzamani fulani hivi. Hii itakuwa Gongo la Mboto kwa sababu naiona reli hapa, au sio? Ya, hii ni Goms kabisa hii. Naiona reli ya standard gauge kwa nyuma fulani hivi. Kwa hiyo wamesimama pale, Nandy anakuja pia na farasi wake na askari wako pale na majambia yao au yale mavisu makubwa, umeelewa vizuri. So anawaamrisha na wapa amri, afu wananyosha juu namna hiyo hapo na vitu kama hivyo. So it's a good idea, ni idea kali sana, ni idea nzuri sana na director ameweza kuipresent. Check na comment. Kuna watu wengi ambao wame appreciate pia kitu ambacho kimefanywa na Ivan hapa ndani. Huyu anasema amen, Nandy song should be sold in. Okay, sawa, sijamuelewa alichokimaanisha huko mbele, lakini ni love kutokea Kenya. Huyu anasema the creativity in this video is dope, au sio? Yeah, huyu anasema creativity behind this video is remarkable.
Analopanga God hakuna anayeweza pinga. Asante Nandy for delivering us good music. Yeye amezungumza hivyo. Ni Love pia kutokea Kenya. Huyu anasema she is queen, queen of Bongo Flava. Kwa mtazamo wake ameona kwamba Nandy alichokipresent humu ndani ni kama anamaanisha kwamba yeye ni queen wa Bongo Flava, au sio? So huyu anasema wow, Nandy is always on fire, love from Australia. Love hiyo kutokea Australia, au sio? Huyu anasema maturity plus creativity results is perfect. Okay. Huyu anasema kama unamkubali Nandy weka emoji za moto, au sio bana? So hivyo tuambie vile ambavyo umeiona video. Video imetoka by the way, inaitwa Follow. Audio tumeshaisikiliza, au sio bana? So this time around Nandy amekuja na Ivan na ametuletea moja bonge la movie. Hii sio video bwana, ni movie. Umenielewa vizuri eh? Tuambie kwenye comment kwa kile ambacho Nandy amekideliver kwenye hii hapa ngoma, au sio? Hii hapa ni Single Breakdown. Mimi naitwa Allen Sniper, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. See you next time. We out.